Mimi kwa kuwa huwa nina tabia ya kugundua vitu kabla havijatokea, naona hili swala litakuja kuwa gumu sana baadaye. Yaani bora alioacha kugombea ubunge ile hali alikuwa waziri mkuu kuliko anemshikilia Tundu Lissu akiamini baada ya uchaguzi akimwachia hatakuwa na madhara. Hakuna kitu kibaya kama watu kutaka sasa utoke madarakani wakati tayari upo. Ni bora huu wakati ambao umemaliza muda wako, unaondoka kwa wema, unawaacha watu wengine wanaendelea. Inakujengea heshima ya baadaye. Naliona jambo linalokuja kutokea baadaye, jinsi litakavyokuwa na uzito mkubwa kuliko sasa hivi. Leo nimeona Bwana Mpina umeliwa kichwa, Mollel kule na wewe umeliwa kichwa, Peter Msigwa liwa kichwa, Mrisho Gambo kule liwa kichwa. Hawa watu wote walioliwa vichwa simaanishi kama ni wazuri, wala wale ambao wanaonekana kushinda simaanishi kama ndio wazuri zaidi, isipokuwa tu upepo wa kuto kupendwa kwa kiongozi mkuu wa serikali kwa sasa unafanya watu wote ambao wanampinga hata kama wapo ndani ya CCM waonekane ni wema. Tafakari sana. No reform, no election. Hiyo ndo kauli mbiu yetu, lakini election ikifanyika na wakati reform hazijafanyika, kauli mbiu itakayofuata ni hatari zaidi ya hii no reform no election. Vijana viva!
Oktoba tunatiki, kura zote kwa mama, mchoi pleni tu. Saluti kwako mama wa hizi kazi, mkali wa hizi kazi.
Gwajima kakosea tena. Gwajima amekosea tena. Yaani tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2025 Gwajima alisimama na kutoa hotuba ambayo ilikuwa inakemea masuala ya utekaji, lakini pia alikuwa akishauri serikali katika namna ya kuendesha ambayo itakuwa ni bora zaidi. Akafungiwa makanisa yote yote. Sasa niko hapa kuchukua maoni ya Watanzania as long as leo ameongea tena, amekemea tena utekaji huyu jamaa, na pia amesema amesupport no reforms no election. Naomba wewe Mtanzania uniambie ungependa afungiwe wapi tena? Comment hapo chini, toa maoni yako, afungiwe nini? Haraka haraka, muda hautoshi. Comment hapo chini, toa maoni yako, shauri kwamba huyu mtu afungiwe nini sasa hivi. Haya, tunde haraka haraka, tuokoe muda. Comment hapo chini.
Yule ndo Tundu Antipas Lissu ambaye mimi ninamfahamu, ambaye mimi ninamfuatilia, ambaye mimi nina imani naye, ambaye mimi najua ni lecturer wa sheria. Anajua sheria kuliko unavyofikiria na anajua nini anakifanya. Huwezi kutumia uongo wa aina yoyote kwa Tundu Antipas Lissu eti ukashinda. Huwezi kuitumia mahakama kwa Tundu Antipas Lissu kumsingizia kosa ukashinda. Huwezi kuleta giza la aina yoyote juu ya professional aliyosomea Tundu Antipas Lissu ukashinda. Viva Tundu Lissu, tunakuombea, ipo siku utarudi comrade, uendelee na mapambano. Jana nilipata wasaa wa kufuatilia kwa kina ile kesi. Hakika pale hamna kesi. Wanajaribu kutaka kuzalisha kesi juu ya kesi ili waendelee kukuweka huko uliko mheshimiwa, lakini sisi tuna imani na wewe. Una uwezo wa kuwashinda asubuhi, una uwezo wa kuwashinda mchana, una uwezo wa kuwashinda jioni. Ni swala la muda, ni swala la muda. No reform, no election. Tutaipigania kwa machozi, jasho na damu.
Hello, mambo vipi?
Kuna taarifa ambayo inasambaa toka jana leo ni kuhusu kujiuzuru kwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Havana nchini Cuba ambaye ni Humphrey Polepole. Kuna watu wamechukulia utofauti tukio hili la kujiuzuru, ikiwa yeye ni miongoni mwa watu wa pili wameweka historia toka miaka wanasema takriban 60, hakuna balozi ambaye alishawahi kufanya kitendo ambacho amekifanya Humphrey Polepole. Katika barua yake balozi ama tunaweza kusema aliyekuwa balozi ameelezea vitu vingi sana, ikiwemo kwamba amesema ameamua kwa nafsi yake, kwa imani yake kujiondoa katika nafasi yake, kujiuzulu katika nafasi yake kwa sababu serikali ya sasa hivi iliyopo madarakani haitendi haki kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo yeye kama kwa imani yake akiwa anamwamini Mwenyezi Mungu, anaamini Tanzania ambayo inatenda haki na inasimama kwenye misingi ya kufuata katiba ambayo tumejiwekea nchini kwetu, kitu ambacho anakiona sasa hivi hakifanyiki. Lakini kuna watu wamehoji kitendo chake hiki wakisema kwamba, na mtu wa kwanza mkubwa ambaye amepinga tukio hili akisema hili tukio lililofanyika na Humphrey Polepole ni tukio la political protest, sio political accountability, kwamba sio kwamba huyu mtu anataka uwajibikaji, hapana, huyu mtu ni anataka anafanya kuprotest, yani kama vile kukinzana na serikali ambayo ipo madarakani kutokana na maslahi yake binafsi. Na huyu sio mwingine bali ni mwanamama shupavu Fatma Karume. Ameelezea mambo mengi sana, nitakuwekea tweets za shangazi akisema ya kwamba kwa nini huko nyuma kwenye awamu ya serikali ya JPM hayati kuna mambo makubwa sana ya ukiukwaji wa haki yalifanyika na hatukumsikia akiyazungumza. Lakini kuna video yake vile vile nitakuwekea hapa akihojiwa, ana kauli yake kubwa ambayo huoga anasema kataa wahuni. Lakini kuna mambo aliulizwa kuhusiana na watu kutekwa, kuhusiana na viongozi kwenda kinyume na katiba ya nchi yetu, na kuhusiana na swala zima la uchaguzi, namna ambavyo kulikuwa kuna wizi mkubwa wa kura, lakini hakuwa na majibu yoyote kusema ule ni uhuni ama haukuwa uhuni. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo amezungumza, lakini cha ajabu ni kwamba kuna watu wa Chadema, viongozi wa Chadema, ikiwemo kiongozi mmoja hapo nitakuwekea tweet yake ambao amesema kwamba kwa sasa hivi Humphrey Polepole ni hero, yani ni kama vile ni mtu ambaye ni shujaa kwa nchi yetu, na tunatakiwa tumpongeze kwa sababu tunapitia kipindi kigumu kama nchi, lakini yeye amesimama na Watanzania na kusema kwamba anajiuzuru na anajiondoa kwenye serikali. Lakini kuna watu wamempinga kwa kusema kwamba Humphrey Polepole huyu ndo huyu huyu ambaye amesababisha mpaka leo hii tuna wabunge, CCM ina wabunge zaidi ya 90% bungeni na ambao wamepita kwa njia ambazo si halali. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Mimi nataka maoni kutoka kwako. Je, wewe kama Mtanzania wa kawaida unaona kitendo hiki kilichofanywa na balozi Humphrey Polepole ni cha kizalendo ama ni maslahi yake binafsi? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasema mfumo uliokuwepo sasa hivi haulindi maslahi yake, ndio maana akaamua kutoka, kwamba sio kwamba anatoka kwa sababu ya Watanzania. Ingekuwa anataka kutoka kwa sababu ya Watanzania angetoka kipindi kile cha JPM, kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna uminyoji mkubwa sana wa haki za binadamu, lakini hatukumsikia kusema lolote. Lakini kuna watu vile vile wanahoji kuna kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya CCM na ndani ya serikali, kwa sababu tunaona fukuto kubwa sasa hivi linaendelea. Mwenezi wa CCM alizungumza na vyombo vya habari akasema kwamba barua hii ya Humphrey Polepole haijawafikia wao kama viongozi, wao wamesoma kwenye mitandao kama sisi. Tunajiuliza, je, ni kweli hili linawezekana kwamba barua ya mtu ambaye ameteuliwa ni mteuliwa wa rais itoke isambae kwenye mitandao huku ikiwa haijafika kwa viongozi wakuu? Kwa hiyo tunaona ama inaonekana kuna mvutano mkubwa sana ndani ya chama kwa watu ambao wanamsupport Mheshimiwa Rais na kuna watu ambao hawamsupport Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kuna watu ambao wana madukuduku inaonekana. Kwa hiyo hivi anapotoka mmoja mmoja, kuna viulizo vingi vya kujiuliza, na tukiangalia mbali, basi kama kuna watu ambao, kuna viongozi ambao wanataka kusimama na wananchi, wasimame na wananchi bila kupenyeza maslahi yao binafsi, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna mengi tutajionea, lakini je, ukweli uko wapi? Tunahitaji jicho la ziada, jicho la tatu kujua huyu ni mkweli ama huyu anaigiza.
Iko wapi haja ya kufanya uchaguzi kama tume ya uchaguzi yenyewe ina chama? Si mjitwalie tu uchaguzi. Yaani mnateua tu bana, rais endelea kuongoza, mbunge ni fulani na fulani na fulani, mawaziri hivyo hivyo. Haja iko wapi sasa ya kufanya uchaguzi? Tume yenyewe ina chama. Alafu tufanye uchaguzi. Uchaguzi gani? Yaani tunachagua nini? Ye iteueni tu wenyewe, biashara iishe, tujue biashara imeisha. Tunaongozwa na Green Golofai.
Leo nimekuja na hivyo vikofia wanavyopewa sasa. Alafu unamchagua mtu kwa ajili ya haka kitu haka. Hebu sikia kwanza kanavyolia. Haka. Haka jamani, haka. Haka kule unamchagua mtu. Jamaa Watanzania mwe na aibu sasa na nyie. Hebu cheki kwanza kanavyolia. Haka kumbe nimepewa leo ni kapya kabisa haka. Haka. Unakaona? Yaani hata akajawekwa kwenye kichwa kakanyooka. Aka kule unamchagua mtu unampa maisha. Aka. Hivyo vituko sasa. Sio kofia tu, mimi wamenipa paka t-shirt hii hapa. Hii hapa. Alafu wanataka nikapige kura. T-shirt yenyewe ya bei rahisi. Usifungue hiyo sura watu wasione, acha. Ndo kamefuliwa hivyo. Kama huwezi kucomment no reform no election kwenye page yangu, pita nenda mbele mbele huko uka comment upuzi wako kwa watu wengine. Yaani vipi ase? Heshimiane bana se. Comment no taka hapo no reform no election. Kama huwezi tembea au karibishi kwa chochote, swipe pita.
Ukitaka kujua dalili ya mtu kichaa, ukianza kumsikia tu anasema no reform no election, kichaa huyo. Anza kutafuta namba za Ibra wampeleke Mirembe. Huyo ni kichaa, pumbavu zake, ajui alipotoka, ajui anapokwenda. Ukimsikia tu mtu anasema no reform no election, kichaa huyo.
Nyinyi ambao mnasema Oktoba tunatiki mko sahihi, na sisi ambao tunasema no reforms no election tupo sahihi 100%. Nyinyi mmekubali liwalo na liwe, na sisi tunataka kufahamu liwalo liko wapi na liwe ni lipi. Mwisho siku tuingie kwenye uchaguzi wa uhuru na haki.
Dada, hii ndo bomba mbili hapa, ndo bomba mbili hapa, ndo njia ambazo hili ni jimbo la Jelisla. Wanaotuambia kila siku tutiki Oktoba tutatiki, hamna chochote, barabara mbovu. Hii bomba mbili tunatokea Moshi Baa huku. Hebu angalia hii barabara hivyo ovyo ovyo kinoma. No reform no election ndo jambo la ndo kila kitu.
Sitachoka kuendelea kusisitiza vijana wenzangu, Watanzania wenzangu, wazalendo, wapenda haki, wanaolipenda hili taifa, kuendelea kusimama na hii ajenda ya no reform no election. Hakuna kitu kibaya kwenye uongozi au kwenye taasisi kama kuto kufata misingi ya kisheria, katiba na utu, yani haki. Ukiacha kufata katiba kwenye aidha kikundi, aidha taasisi au sehemu yoyote, maana yake hapo kinachopiganiwa ni maslahi binafsi na sio maslahi ya watu wote, kwa sababu katiba ni misingi ya namna ya uendeshaji na ni misingi na ni taratibu ambazo watu wamejiwekea ili wazifate kutimiza malengo yao kwa pamoja. Kwa hiyo mtu asipofata hicho, maana yake yeye ana malengo yake binafsi nje ya ule umoja wenu, aidha ni taifa, chama au taasisi. Kwa hiyo kujiuzuru kwa Humphrey Polepole, hili ni jambo zuri kwa sababu ameamua kusimama upande wa haki, na ndio maana tumemsupport kwa sababu ameeleza vizuri kwenye ile barua yake kwa nini kajiuzuru, lakini haitutoi kwenye mpango wetu mama wa kupigania hii ajenda yetu ya no reform no election. Viongozi walioko madarakani, ikiwa nao pia wanalipenda taifa hili kama wanavyojitahanabaisha kila siku, wanapaswa kuhakikisha sheria za uchaguzi, utaratibu wa uteuzi kwenye masuala ya uchaguzi yanarekebishwa. Sio ajabu sasa hivi kusikia kanisa lilikuwa barabarani baada ya kuonekana watu fulani fulani wanasali pale.
Sio ajabu kabisa sasa hivi kusikia mtu ametuhumiwa kwamba amesema Tundu Lissu atapewa sumu, wakasahau kama kuna mtu alisema taifa zima litaletewa virusi ambavyo watu fulani wataenda kuvinunua kwa ajili ya kuahirisha uchaguzi. Ukishakuwa mtawala bwana, unakutana na vitu vingi sana. Kuna wakati huwa najaribu kuwaza kwamba labda Mama Samia alipoingia madarakani aliona wenda yeye kwa kuona kwake aliona kwamba Watanzania walikuwa wanalalamika utawala wa awamu ya tano kwamba unawaminya, wapati fedha, vyuma vimekaza, watu wanaotekwa, yote malalamiko haya yalikuwepo wakati wa awamu ya tano. Wenda yeye akaamua kwa nia njema tu kwamba sasa hawa watu wote waliokuwa kwenye system hii ya vyuma kukaza na utekwaji wa watu na Tundu Lissu kupigwa risasi na nini na bado wakakaa kimya, niachane nao nitengeneze cream nyingine ambayo inaweza ikanisaidia. Shida ya Watanzania ni moja sasa hapa, kwamba hii cream inayotengenezwa itakuwa na mabadiliko. Hapo ndipo wanapowaza kwamba kwa nini tusiende tu na hii no reform, kwamba hawa watu tuachane nao kabisa, tufanye mabadiliko ya kisheria, tufanye mabadiliko hapo kwenye tume ya uchaguzi ili watu washinde kwa halali, tupate viongozi wengine. Na ninasema tu ukweli, hizi reforms zikifanyika kabisa, uchaguzi ukafanyika kwa uhuru na haki, maana yake CCM bye bye. Huo ni ukweli, kwa sababu kumekuwa na tuhuma nyingi katika kila awamu kwenye masuala ya uchaguzi kwamba kura zimeenda zimerudi, na kweli ukiangalia mazingira ya namna uchaguzi unavyoendeshwa unaafikiana na hawa watu. Lakini vile vile kwa upande mwingine nikafikiria kwamba au labda alikuwa na nia njema, ila tu kuna namna hawa pia wanaotoka kwenye system sasa nao pia wanatengeneza nia yao ya kutuchanganya Watanzania tushinde. Watanzania tusimameni na no reform no election. Hata hawa akina imefika hatua sasa hivi ukitaka kujua leo viongozi wa upinzani wamesema nini, unasubiria siku wakiwa mahakamani, unasubiria siku wakiwa kituo fulani cha polisi. Haya ni masikitiko makubwa, kwa sababu inapofikia hatua mtu anakata keki ya birthday, siku ya kuzaliwa, mara nyingi watu huwa tunafurahia, lakini kwa viongozi wa upinzani imekuwa siku ya uchungu. Birthday, mtu anakata keki mahakamani, huku nyuma yake kuna gari la magereza. Hii inatia uchungu kweli kweli. Na hapa kwa kifupi tu ni kwamba watawala wamewawin hawa wapinzani, kwa sababu pale mahakamani huwezi kuanza kuongelea bandari, huwezi ukaenda pale mahakamani ukaanza kuongelea ubovu wa miundombinu. Lazima mtajadiliana mambo yanayohusiana na kesi husika, na huku kote ni kutolewa kwenye ajenda na kuto kuzungumzia mambo ya msingi. Unajua Watanzania wengi, nimegusia bandari kwa sababu Watanzania wengi hatuelewi maana ya bandari, lango kuu la uchumi, kwa sababu pale bandari ni lango linalounganisha nchi yetu na nchi za Ulaya kwa kupitia bahari. Maana yake ni kwamba uendeshwaji wa pale bandarini, usimamizi wa bandarini, ukimkabidhi mtu ambaye anaweza asiwe na hofu ya Mungu, ni rahisi tu silaha zikatoka sehemu zingine zikaingia nchini, madawa yakatoka yakaingia, kwa sababu udhibiti wa pale unahitaji uzalendo wa hali ya juu. Lakini leo nani atatusemea wakati viongozi wanaoweza kutusemea hayo wako mahakamani, wanakabiliwa na kesi kubwa
sana? Apambane na chama tawala, apambane na chama cha upinzani, alafu bado chama chake kimemegwa hivi. Licha ya kuwa kimemegwa, kinasukwasukwa, viongozi wake wako ndani, lakini bado kuna chama kingine kimejitokeza kinajiita upinzani, kinajiita upinzani na chenye bado kinaendelea kumkandamiza huyu huyu. Mtu yenye matunda upigwa mawe. Ukitumia slogan vizuri, leo Watanzania wote tungemunga mkono Chadema na no reforms no election, wote, yeyote ambaye ana uwezo wa kutumia common sense, wote, kwa sababu vile vitu ambavyo wanafanyiwa wale jamaa ujue hawana nguvu. Yaani ni chama ambacho kimekosa ruzuku, kimezuiliwa sijui mikutano, Viongozi wake wamefungwa, yani ni wanyonge in short. Alafu bado anajitokeza mtu mwingine, sijui kapata wapi nguvu, kazi yake ni mpinzani, kazi yake ni kumsema huyu, alafu bado wakati huo huo wanakuja tena, yani imagine huyu bado hata vile ambavyo unaona kama hivi, mbona ilikuwa kama ni haki yake, lakini unakuta navyo ananyima, ni mnyonge huyu. Ndicho kinachotupata wananchi wanyonge tunavyokumbana na viongozi wa binafsi na wenye kutumia mamlaka yao vibaya. Sasa kama sisi tume experience kunyanyaswa na watu wenye mamlaka vibaya, kama tume experience sisi kunyanyaswa na watu wenye mamlaka, leo kuna watu watumia mamlaka yao vibaya na kuanza kunyanyasa huyu mnyonge. Kwa nini msimuunge mkono mnyonge mwenzenu? Why guys? Kwa nini tusimuunge mkono huyu mnyonge? Kwa nini tusimuunge mkono? Kwa sababu zipi za msingi zinatufanya sisi tusimuunge mkono huyu mnyonge? No reforms, no election. Ni mnyonge mwenzetu. Hakuna mnyonge kama Chadema nchini. ACT Wazalendo. Chama na chenyewe. Haya bwana. Wanazunguka nchi nzima, wanaruzuku wale. Vipo vingi. Hello. Haya bwana, no reforms, no election. 2025. Hakuna siku kulinda. Unalinda nini wewe? Lord. Unalinda nini?
Nataka kuongea kitu. Mioyo yetu inavuja damu, mioyo imechoka, tuna maumivu makali. Haki ya kisiasa, uhuru wa kisiasa hakuna. Tunalala, unaamka asubuhi unajikagua mara mbili, mimi ni mzima au nimekufa? Ukisikia kishindo unahisi umefuatwa. Huna amani ya nchi yako, ya maisha yako. Hakuna haki ya kuchagua mtu unayemtaka, hakuna haki ya kuchagua chama unachokitaka. Ukisoma komenti za wananchi wanakwambia utatekwa, maanake wameshajua watekaji ni wakina nani. Mwenyekiti uko jela kwa kosa la uhaini, baba wa watu ana familia na watoto, ana majukumu. Mashahidi wanajirusharusha tu kesi. Watu walienda siku ya kwanza mahakamani wamepigwa. Kenya wenzetu, ule polisi amempiga mtu muuza barakoa, amechukuliwa hatua. Polisi wa Bongo wamepiga sana watu siku ya mavunja miguu. Watu wameenda kanisani kwa Gwajima wamepigwa. Ni washirika, sio Gwajima yule, mtafuteni Gwajima. Mioyo yetu inavuja damu, imechoka. Saizi viongozi wa Chadema wanaambiwa hawaruhusiwi kusafiri, hawaruhusiwi kufanya chochote. So wenyewe tunaishi hatuna amani kwa sababu tumechagua njia ambayo ni ya kwetu sisi. Ukiamka unamuomba Mungu asante kwa kuniamsha salama. Unaishi tu maadamu tu umeamka. Basi kuwa CCM ni bora kuchagua kifo. Yaani akikwambia kifo na CCM bora uwe, yaani bora ufe. Mnatuumiza, mioyo yetu inachoka, mnatujaza chuki, hizi chuki mtaziweza? Mnatujaza chuki, mtaziweza? Mnatuumiza, familia zetu zinaumia, mioyo inachoka. Watanzania wanaona, kila mtu akili yake imenyanyuka. Kwa nini bla bla kwa Chadema? Kwa nini drama? Watu na familia zao mnawadhalilisha, mnawapiga, viongozi wanakamatwa. Tupeni kesi. Okay, mimi leo nikifa, mazingira yote ya kuhatarisha, ninyi mmeniua, niko tayari. Nikifungwa niko tayari, vyote heri, vyote nitamshukuru Mungu. Mioyo imepasuka vipande vipande, inavuja damu.
Watu hawaitaki CCM, watu hawaitaki Chadema, watu hawataki ACT Wazalendo, sijui Chauma, sijui Kafu. Yaani watu kitu ambacho wanakitaka ni ile nguvu ya wananchi kuweza kumchagua kiongozi wanayemtaka na kuweza kumtengua katika madaraka kiongozi watakaomtaka endapo watamuona kwamba huyu hajatufaa katika awamu iliyopita. Kwa hiyo uchaguzi unaofuata waweze kufanya maamuzi wenyewe raia, yaani kwamba ile kuipa thamani kula yako wewe kuipa thamani, sawa. Sasa katika huu mkasa wa no reform no election, hii ni kauli mbiu ambayo imeletwa Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sawa. Lakini sasa kwa nini hii kauli inashadadiwa na Watanzania wengi? Kwa maana Chadema sio kama watu wanawataka Chadema, isipokuwa Chadema wamekuja na dai ambalo linakuwa lina maslahi kwa taifa zima, yani kwamba lina faida kwa taifa zima. Yani ikiwa Chadema sasa hili ombi lao lina maslahi kwao peke yao, watu wasingelishupalia, isipokuwa hili swala ni maslahi kwa taifa zima, na ndio maana watu wanakuja wanaliunga mkono. Ila sio kama watu wanamtaka Lissu, sio kama watu wanamtaka sijui Heche, hapana. Yani ni kwamba maslahi ya wananchi, kitu ambacho kimeonekana kwamba Chadema wamekuja kusimamia kitu ambacho kina maslahi kwa taifa zima, sawa. Ndio maana watu wanaikubali hii kauli mbiu.
Watanzania, salamu alaikum. Kuna kitu naomba kushare na nyie jamani, huenda kuta labda mimi sielewi au uelewa wangu ni mdogo, kwa hiyo sio mbaya, mnaweza mkaweka kwenye comment hapo kunielewesha zaidi. Na imani hii clip inaweza kafika hata serikalini kwa CCM, kwa sababu serikali ndio iko chini ya mikono ya CCM kwa sasa. Nilikuwa naomba kuuliza, jua kwenye sekta ya elimu tunaona tu kila siku tunapostiwa kwenye media, serikali imeboresha elimu, serikali imetumia sijui mabilioni, yani ni mabilioni tu ndo mnataja, sijui tumetumia bilioni 4, tumetumia bilioni ngapi na ngapi kuboresha kwenye sekta ya elimu. Sasa kama hiyo sekta ya elimu imeimarika, mbona nyinyi viongozi watoto wenu hawasomi kwenye hiyo elimu mlioiboresha? Au mna wasiwasi na mashaka juu ya uboreshaji wenu? Kama mna uhakika mmeboresha elimu, hebu naomba na familia zenu zisome hapo. Kwani watoto wenu wanasoma wapi? Mbona tuwaoni huku shuleni za kata? Shule za kata tuwaoni. Wanasoma wapi? Mnaenda kuwasomesha watoto wenu kwenye shule ambazo zimeboreshwa kiuhalisia bila udanganyifu. Waleteni watoto wenu kama nyinyi ndio mmeboresha kweli, ili tujue elimu zimeboreka. Waleteni watoto wenu wasome. Kwa sababu mara nyingi unakuta ukizunguka kwenye shule unakuta miundombinu ni chakavu, darasani watoto wanarundikana, madawati hamna. Kama jana sijui wapi huko walimu wamepostiwa wameiba sijui maharage na mahindi ya shule. Na ndo hao walimu, kwa upande mwingine siwezi kuwalaumu, maslahi yao ni madogo. Lakini walimu wao wakiambiwa kuna rais anakuja sehemu fulani, wanaambiwa wasiende shule, shule zifungwe, waende wao na wanafunzi wao, wanabebeshwa na mabango. Oh, mama mitano tena, mama mitano tena, wanapewa labda kama ni 10,000 10,000, 20,000 20. Mama anakuja na hutubia hutubia hapo, rais anatembea, wanarudi kwenye msoto. Kwenye 10,000 20,000 unakula siku ngapi? Utaacha kuiba maharage ya shule na mahindi ya shule na unayaona hapo? Vitu gani hivi mnazalisha taasisi? Haya, na kwenye sekta ya afya kila siku tumeboresha sekta ya afya, nini imepanda imeshuka. Familia zenu zinatibiwa wapi? Mbona tuwaoni kwenye hizi sekta za afya ambazo mmeziimarisha? Mbona familia zenu zikiugua mnawakimbiza nje ya nchi, na huku kwenu mna vituo vya afya na mmeboresha na nyie ndo viongozi? Kwani msiwapeleke watoto wenu hapo, msiwapeleke wake zenu hapo? Alafu mbona kwenye media mnasema kliniki ya mama mjamzito na mtoto chini ya miaka 5 ni bure kwenye media, lakini kwenye uhalisia kliniki mama akienda mbona analipa? Mnatoa maagizo serikalini, nani mnatoa maagizo kama serikali, mnatoa maagizo kwenye media, hamfiki sehemu husika mkajua nini na nini ambacho kinawakumba wananchi. Mnakaa kwenye media, tumefanya hichi, tumefanya hichi, tumefanya hichi. Ase, Watanzania tumechoka kudanganywa, na kila siku zinazaliwa generation mpya. Kama mnavyoona kuanzia vizazi vya wazee zamani, ulikuwa ukiwa na baiskeli ya Phoenix utasalimiwa kwa heshima kwa sababu wewe ndio utakuwa tajiri wa kijiji. Mtu akitaka kwenda mahali anakuja kukuomba usafiri miaka hiyo. Lakini sasa hivi magari yapo mengi, pikipiki zipo, bajaji zipo, simu zipo, yani teknolojia inakuwa. Lakini eti CCM mnakuja kutupa zawadi za baiskeli kwamba eti mnatuwezesha. Mnawezesha nini? Baiskeli zenyewe Phoenix mnawezesha nini? Na kwenye ujenzi wa miradi ya serikali hivi sasa hivi hamna mradi wa serikali unaogharimu labda milioni kadhaa. Kila mradi ni B. Inaweza kajengwa hata daraja la wavuka kwa miguu ukaambiwa limegharimu bilioni 3. Inaweza likajengwa daraja la ajabu ajabu limegharimu bilioni 2. Kwa mfano kama kuna kile kituo cha polisi kile kilichojengwa kile kimegharimu milioni 798. Ukikiangalia kile kituo, hata kama sina Idea za ujenzi jamani, ningepewa mimi hiyo hela na imani ingebaki nyingi tu. Na TAKUKURU wako wamekaa. TAKUKURU nye kazi yenu ni nini? TAKUKURU kazi yenu ni kuwachunguza Chadema tu. Eh? Kija hata kwa polisi, polisi maslahi yao tunaona mtaani yani ni choka mbaya. Lakini siku wanaambua wakazuia maandamano ya Chadema, wamepewa uniform mpya, wamevalishwa na gadi, helmet, wanapewa na 10,000 10,000, 20,000 20, nendeni mkawapige Chadema, mwapige mwavunje, mwapige mwaue, mwapige mwajeruhi. Lakini maisha yao wenyewe ni choka mbaya, choka mbaya. Yani mtatumika hivi mpaka lini? Na serikali mtaendelea kutuumiza mpaka lini? Mnatuumiza afu mwisho wa siku mnatuambia tuje tupige kura. Napiga kura ya kwenda kuumizwa. Naenda kumchagua mtu ambaye baadaye ananisakisia vyombo vya dola. Mimi nakuja kwenye maandamano sina hata jiwe, sina hata mkuki, sina hata nini, hata manati sina. Lakini naletewa mtu amevaa gadi, amevaa helmeti, ana mabomu ya machozi, ana gari la washawasha, ana bunduki. Unaenda kupigana na nani? Kuja kupigana mimi ambaye nakuja mikono mitupu. Ndugu zangu, kiuhalisia CCM kwa hapa ilipofika, mkipumzika sio dhambi. Mkipumzika sio dhambi. Mateso ambayo mnampitisha Lissu, amepigwa risasi 16, amesurvive, bado anafunguliwa makesi ya uhaini na hukumu yake ni kunyongwa mpaka kifo. Na kila siku kesi inaahirishwa ahirishwa bila sababu za msingi. Mpaka nchi za nje za Ulaya zinaenda kusema tubaniwe, tusipewe misaada kwa sababu ya unyanyasaji ambao unaendelea. Na imani hii klipu itawafikia viongozi, itawafikia wana CCM, itafikia serikali kwa ujumla. Naomba niseme pia kitu kimoja. Rais Samia, unasafiri sana. Sikukatazi kusafiri kama unasafiri kwa nia njema, lakini tunaomba basi huko unakosafiri, hebu tafuta wawekezaji waje wawekeze. Hii ardhi ambayo unatoa kama pale ulipompa Mwamposa akatengeneza kanisa, kanisa litoi ajira. Lile kanisa ni kubwa mno, sehemu umempa ni kubwa mno, mpaka wewe mwenyewe umeshtuka. Wewe ukasema tu mimi nilijua ni kahema kadogo, kumbe ni hema kubwa. Ndiyo, ni sehemu kubwa umempa pale. Ungempa mtu mwekezaji, ungewapa watu kama kina Dangote, kina Bakhresa, kina Mo, wakajenga kiwanda pale. Kwa kiasi fulani tungeweza kupunguza tatizo la ajira, watu wangepata ajira pale. Kwa mfano kama huku Arusha kuna hao Wahindi wa A2Z, kiwanda cha A2Z kimebeba watu zaidi ya 2000 3000, kimetoa ajira. Watu kama ndo kuwapa ardhi. Unaenda kuwapa ardhi eti ijengwe kanisa. Kanisa linalipa kodi serikalini, linachangia nini? Linachangia pato la taifa. Unazindua kanisa hili, kanisa hili umelifungia. Kwa kuna watoto wa tumboni na watoto wa mgongoni. Mimi siafiki hata kidogo. Yaani hiyo eneo ungekuwa umempa mwekezaji, ukaenda sasa wewe kama rais ndio umeenda kuzindua. Jamani, rais amezindua kiwanda kutoka kwa mwekezaji 1 2 3. Hapo hata mimi ningepiga makofi, hapo ningeimba mama mitano tena. Lakini mama unaenda kuzindua kanisa. Haya, mimi Muislamu nafaidika nini na hilo kanisa? Mimi Muislamu kuna ajira gani napata pale? Lakini ingekuwa ni kiwanda, atabebwa Mkristo, atabebwa Muislamu, atabebwa mpagani, atabebwa hata ambaye hana dini, wote wanaweza kupewa ajira pale. Nyinyi wenyewe mnaendelea kutuimbia, oh, tutafute njia za kujiajiri. Tunajiajiri kwa mtaji upi? Hizo hela zenyewe ambazo mnasema za mikopo nafuu mnapeana, haziwafikii walengwa vijana. Yani eti mpaka uwe mwana CCM ndo unapewa hiyo. Sasa hizi hela ni za CCM au ni za vijana? Mimi kama ni kijana alafu sio mwana CCM, hiyo hela inihusu. Mama, mimi ni kijana lakini sio mwana CCM, hizo pikipiki hazinihusu, hizo baiskeli hazinihusu, kwa sababu pikipiki yenyewe zinakuja ni za chama, zimechafuliwa kabisa, sijui Samia Suluhu. Alafu mbona katika awamu zote za marais, hii awamu ya sita ya Mama Samia ndo awamu iliyotawaliwa na maombi. Kila kukicha, huyu mkuu wa mkoa kaomba hivi, huyu kaomba hivi, viongozi tuombee taifa, tuombee uchaguzi, nini. Yaani maombi yamezidi, maombi yamezidi.
Baada ya kuombewa sasa, zoezi linalofuata ni kufungia kanisa. Kanisa hilo ndo lilikuombea, lakini baada ya kumaliza kuombewa unafungia kanisa, viongozi wa dini wanajeruhiwa baada ya maombi kukamilika. Kwa nini wasipigwe kile kipindi mkiwa mnahamasisha watu waombee taifa? Kwa nini msifungie kanisa kile kipindi ambacho mlikuwa mnataka watu waombee, wamuombee kiongozi? Na unatawaliwa sana na maombi, kwani shida ni nini? Siku zote kwamba ulikuwa ufanyi maombi au ulikuwa ufanyiwi maombi? Hiyo basi, naomba hizi hoja ambazo zinatolewa na wapinzani mjitokeze mzijibu, ili Watanzania tuelewe kipi ni cha ukweli, kipi ni cha uongo. Wengi tunapokea taarifa kwa kupewa kwenye social media, kwa sababu social media ndo tumegeuza ndo bunge letu sasa, ndo pa kulalamikia, japo hamjibu lakini mnazipata, kwa sababu huko bungeni yani hakuna kitu. Kila mbunge akisimama amevaa kofia imeandikwa Samia Suluhu Hassan, amevaa t-shirt imeandikwa SSH Samia Suluhu Hassan. Sasa nyie ni wanachama wa Samia Suluhu Hassan au ni wabunge wa wananchi au ni wabunge wa CCM? Ni wabunge wa wapi? Wewe unategemea kama mnavaa hizi nguo zimeandikwa SSH Samia Suluhu Hassan, utasimama umkosoe? Kila kitu yeye amefanya, ameupiga mwingi, ameupiga mwingi kwenye nini? Tunaomba pia nyie watendaji wa serikali, uwe ni waziri, uwe ni mkuu wa mkoa, hii biashara kusimama kwenye media kutamka mabii, serikali imetenga bilioni kadhaa sijui nini. I say msitamke hizo hela, tuonyesheni kazi iliyofanyika. Mmeboresha elimu, tuonyesheni mmeboresha wapi. Ilikuwa hivi, tumeboresha sasa iko hivi. Sio kila siku tumeboresha, hatuoni wapi mmeboresha. Kazi ni kututajia hela tu, mabii, mami. Nini hii? Yaani mnatupandisha hasira sana sisi vijana ambao tuko mtaani. Takwambia we amka katafute kazi, we ni mvivu. Hapa yenyewe niko kazini hapa. Sinaona mchuma huu hapa. Nipo kazini. Sawa? Lakini na pia mimi ni mfuatiliaji mzuri sana. Na sasa hivi teknolojia imekuwa, kila kitu naipata kupitia smartphone ukiwa na bando lako tu. Kwa hiyo kuna vitu vinatupandisha hasira sana. Alafu na ombi la mwisho, CCM naomba hebu hata kama ni rais anaenda mahali, naomba muende bila wasanii, naomba muende bila kubeba watu. Nendeni tu ile kiuhalisia, msilazimishe taasisi binafsi zipeleke watu, msilazimishe taasisi za serikali zipeleke watu, msilazimishe wasanii waende, msibebe watu kwenye malori kama ng'ombe. Waende kwa matamanio yao kama Chadema wanavyofanya. Chadema hawana msanii, hawambebi watu, hawabebi watu, hawamlipi mtu. Sawa, watu wanakuja kwa mapenzi yao. Lakini watu wanajaa. Hata itone tone. Tone tone watu wanatoa kwa moyo, imewatachi. Sasa nyie zikiamshwa tuhuma fulani mnanyanyuka mnamfungulia mtu kesi. Mnamfungulia kesi ya nini? Njoo wewe mwambie ase umesema hichi na hichi, hebu thibitisha. Au jitokeze jibu, jamani wamesema hichi na hichi, amedanganya. Au weka mdahalo. Viongozi wa CCM, viongozi wa Chadema, viongozi sijui wa wapi. Ekeni mdahalo hapa. Watanzania tufuatilie kama tunavyofuatilia kesi ya Rais Tundu Lissu. Mimi namuita rais kwa sababu yule jamaa na imani one day atashika dola. Atashika dola. Kesi inafuatiliwa kwenye vibanda kama vile watu wanavyofuatilia mpira, wamejaa mpaka wengine wamesimama nje. Anakuambia siombi huruma ya mahakama, sitaomba huruma ya mahakama, nataka haki. Namna hiyo. Nyundo, wakili wa serikali anapigwa maswali mpaka anavalia miwani huku juu. Miwani inakaa machoni wakili. Wakili wa serikali miwani inavaliwa machoni, sio huku juu. Naona ulisikia joto, umesahau kulegeza tai, umepandisha miwani juu. Bana. Hizo spana za Tundu Lissu. Ni hatari. Kwa huku Arusha wale ambao wanautaka ubunge ndo wanasimama majukwani kushindana. Huyu anamwambia wewe umeumiza sana watu.
Yeye anakwambia ah, wewe umeumiza zaidi. Kwa hiyo wale waloumiza watu ndo wanalitaka jimbo la Arusha. Je, wana Arusha tujipange kuumizwa na mbunge? Kwa sababu wote ambao wanagombea na wote ambao ndo wana nguvu ndo ambao wamejeruhi sana watu. Sasa sijui tujipangeje wana Arusha. Tunao kazi, tunao kazi kweli kweli. Lakini Mungu atusimamie, Mungu atusimamie. Tunakoelekea sasa, haya, nchi yetu hii, bendera yetu haina rangi nyekundu kwa sababu haijamwaga damu. Lakini naona CCM wanataka kuiweka rangi nyekundu. Watamwaga damu kwa kung'ang'ania kuishi kubaki kwenye dola. Watamwaga damu. Japo sasa hivi wameshaanza kumwaga damu. Wamemwaga, yani I say CCM na andazi, wewe unachagua nini? Andika kwenye comment.